Mwambie mwenzako kibali chenye mvuto.
Mvuto.
Kibali chenye nini?
Mvuto.
Unaandika kweli?
Ndiyo.
Kibali chenye Alafu kisha maliza kuandika unaniangalie.
mvuto.
Hii ni kuzoom. Sasa usiponiangalia nitakuzumuje na kukuje. Sema amen. Amen. Kibali chenye nini? Chenye mvuto. Kibali chenye mvuto. Kibali ni nini? Mvuto ni kitu cha namna gani? Mvuto ni kitu cha namna gani? Kibali ni nini? Kibali ni neema ambayo Mungu anaiweka kwa mtu ama anaiachilia kwa mtu kwa kusudi fulani. Kibali ni neema ambayo Mungu anaiweka kwa mtu ama kuiachilia kwa mtu kwa kusudi fulani. Si kila mtu anaweza kuwa na kibali. Sema amen. Amen. Si kila mtu ambaye anaweza kuwa na neema. Sio kila mtu. Kuna mtu ana neema, kuna mtu ambaye hana neema. Kuna mtu ana kibali, kuna mtu ambaye hana nini? Kibali. Hivyo inatokea. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Hivyo inafanyaje? Ya, sio kila mtu anaweza kuwa na neema na sio kila mtu ambaye anaweza kuwa na nini? Sema kibali.
Kibali.
We mama mwisho kule simama. We mama mwisho kabisa. Hapa mimi nagusa hapa. Umepaona? Umepaona hapa?
Ndio.
Kuanzia hapa mpaka kwenye kiuno kuzunguka hivi. Yaani unapata shida gani kuanzia hapa, alafu inashuka kwa mgongo, alafu inazunguka kwenye kiuno hivi?
Napata shida ya maumivu.
Unapata shida ya maumivu. Na hiyo maumivu imeanza muda gani?
Ina muda kitambo. Ina muda kitambo.
Ina muda kitambo.
Ndio.
Alafu kitu kingine, huwa unapata shida ya tumbo mara kwa mara au mpaka sasa tumbo huwaga linakuwa na shida?
Tumbo halina na shida.
Tumbo haliwi na shida. Ila huku nilipokuambia ndo kunakuwa na shida.
Ndio.
Sasa hii shida niliyokuambia inazunguka mpaka huko, utaanza kusikia na tumbo inaanza kuwa na shida. Si tumbo haina shida eh? Tumbo itaanza kuwa na shida. Tumbo itaanza kuwa na shida. Alafu tumbo ikishaanza kuwa na shida, mguu wa kulia, mguu wa kushoto kuanzia hapa kama kwenye nyonga hivi, alafu kushuka huu mguu utakuwa na shida. Lakini ile shida itakamata hapa, itakamata na kwenye goti sana. Ndio nataka unijibu sasa, nikieleza hivyo unanijibu. Usiponijibu nakwambia kaa. Sema amen kanisa. Kibali chenye mvuto. Nimesema kibali ni neema ambayo Mungu anaiweka kwa mtu ama anaiachilia kwa mtu kwa kusudi fulani. Na si kila mtu anaweza kuwa na kibali. Ndio maana kuna mtu mwingine anafanya biashara lakini hana kibali. Ni mwimbaji lakini hana kibali. Ya, sio kila mtu anaweza kuwa na kibali. Na sio kila mtu anaweza kuwa na neema. Sio kila mtu. Sema amen. Amen. Sema tena amen. Amen. Sema tena amen. Amen. Sema tena amen. Amen. Mvuto ni kitu cha namna gani? Maana tunazungumza kibali chenye mvuto. Sasa mvuto ni kitu cha namna gani? Mvuto ni muonekano wa kitu fulani. Ni muonekano wa kitu fulani katika hali ya ubora. Sema amen. Amen. Kitu kinapoonekana katika hali ya ubora si kinakuvutia?
Mvuto ni muonekano wa kitu fulani katika hali ya ubora, katika hali ya ubora. Tunasema hichi kitu kinavutia, kinavutia, na kama kinavutia kimepata kibali mbele zako, au kimepata kibali mbele za Mungu, ama kimepata kibali mbele za watu. Sema amen. Ni muonekano wa kitu fulani katika hali ya ubora, muonekano wa kitu katika hali ya ubora. Yaani mume wako kila itwapo leo anakuona wewe ni bora kuliko watu wengine. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Hicho ni kibali chenye mvuto, kitasababisha watu watoke mbali kwa ajili ya maisha yako.
Amina.
Kwa nini? Umepata kibali chenye mvuto, kinavuta watu kutoka mbali, kinavuta vitu kutoka mbali. Kwa sababu gani? Biblia vile vile, ndio maana nimesema mvuto ni muonekano wa kitu fulani katika hali fulani ya ubora. Kwa hiyo Mungu akikupa hichi kibali chenye mvuto, kama we ni mfanyabiashara lazima utakuwa mtu maarufu. Sema amen.
Amen.
Kama we ni mhubiri lazima utakuwa mtu maarufu. Sema amen.
Amina.
Kwa hiyo lazima Mungu akupe kibali chenye mvuto kwenye maisha yako. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Nikasema ni muonekano wa kitu, mvuto ni muonekano wa kitu fulani katika hali ya ubora, katika hali ya ubora, katika hali ya ubora, muonekano wa kitu fulani katika hali ya ubora. Kwa hiyo tunaona hichi kitu kinavutia, na kama kinavutia inamaanisha kimepata kibali, kimepata kibali. Kuna vitu vinaweza vikapata kibali kwako na kuna vitu vinaweza visipate kibali kwako. Sema amen. Kama nini? Wangapi walipoamka asubuhi tu pa wakakurupuka wakavaa tu nguo pa wakaja kanisani? Wangapi walipoamka asubuhi waliitafuta nguo ambayo wanaweza wakaivaa leo, yaani kwamba hii leo ndio naweza nikavaa nikaja nayo kanisani. Au wangapi walipokurupuka tu walitafuta tu yoyote akavaa akasema ngoja tu mimi niwahi kanisani bwana, nguo ni nguo tu, akavaa alafu akawepo hapa. Au wangapi walipoamka akasema leo nitavaa hii alafu nitavaa na hii alafu nitaenda kanisani. Au kila mtu amekurupuka tu akavaa ya kwake. Wangapi sasa ambaye ameamka akasema leo mimi nitachagua nguo ya kuvaa? Nyosha hivi. Jamani, nasema wangapi leo walipoamka akasema leo nitavaa nguo. Mama mtumishi ameamka akasema leo nitavaa nguo ya zambarau. Kwa akavaa nguo yake ya zambarau ikamkaa vizuri, akaja kanisani. Sasa wangapi wamefanya hivyo kwamba leo mimi nitavaa nguo hii nitaenda nayo kanisani? Au wangapi wameamka hawajui cha kuvaa akachukua yoyote tu akavaa akaja kanisani? Nyosha. Wangapi wamechagua nguo ya kuvaa leo? Nyosha basi nione. Unajua shida ya watu wengi hawajiamini. Hata unaweza ukamuuliza kitu kwa sababu mtu hajiamini akajibu tu kitu kingine. Nimesema hivi, wangapi leo walipoamka kitandani walitafuta nguo, ama tokea jana akasema mimi kesho kanisani nitavaa nguo hii. Kwa hiyo akaiandaa tokea usiku, asubuhi tu akavaa. Nyosha. Wangapi wamekurupuka tu akasema mimi nitavaa nguo hii yoyote ile, ili mradi kesho niwe kanisani. Nyosha. Sawa, hawa wameamka tu asubuhi wakasema watavaa tu nguo yoyote ili mradi yeye kesho awepo nini kanisani. Lakini kuna watu ambao wameandaa nguo zao. Nguo uliyoiandaa ukaivaa ukaja nayo kanisani, ndiyo nguo iliyopata kibali kwako, ndiyo nguo iliyokuvutia. Sema amen. Ukaivaa kwa sababu imepata kibali, alafu ukasema nitakuwa nayo kanisani. Sema amen.
Kibali chenye mvuto ni kitu chochote kile ambacho kitaweza kukubalika kwako. Ina maana hiyo nguo uliyoivaa ilipata kibali kwako. Leo unatoka hapo unasema ninakwenda dukani kununua nguo fulani, ama kuna nguo umeiona ukaipenda ukaenda kuinunua. Inamaanisha ile nguo imepata kibali kwako. Kama haijapata kibali hauwezi ukainunua. Kama haijapata kibali hauwezi ukaivaa, kwa sababu haijapata kibali. Una nguo nyingi lakini umefanya kuchagua, leo nataka nivae hii. Inamaanisha hiyo nguo ndiyo iliyopata kibali, siku ya leo ivaliwe, uje nayo kanisani. Kwa hiyo sio kila nguo unaweza ukavaa tu ukakurupuka ukavaa ukaja kanisani. Lazima uangalie nguo ambayo imepata kibali. Ni nguo gani ambayo imepata kibali ili niweze kuivaa niende nayo kanisani. Kwa hiyo tunapozungumza kibali chenye mvuto ni muonekano wa kitu katika hali fulani ya ubora. Ndiyo tunasema hichi kitu kinavutia ama kina mvuto. Sema amen. Kibali chenye mvuto kinaleta kustawi katika maeneo mbalimbali. Andika. Kibali chenye mvuto kinaleta kustawi katika maeneo mbalimbali ikiwemo uchumi. Uchumi wako, biashara yako, kazi zako. Kibali chenye mvuto kinaleta kustawi katika maeneo mbalimbali. Andika tena hii. Kibali chenye mvuto kinatengeneza mahusiano yako na Mungu ama mahusiano yako na watu. Kibali chenye mvuto kinatengeneza uhusiano kati yako na Mungu ama uhusiano kati yako na watu. Sema amen. Lazima Mungu akupe kibali chenye mvuto kwenye biashara yako, kibali chenye mvuto kwenye kazi zako. Sema amen. Ukitembea na kibali chenye mvuto, kimsingi wewe utatafuta watu, hautatafutwa, hautatafuta mtu, wewe utatafutwa na watu. Kibali chenye mvuto ni kama sumaku, inavuta watu kutoka mbali, inavuta marafiki kutoka mbali, itavuta vitu vya msingi kwenye maisha yako kutoka mbali. Kwa nini? Kibali chenye mvuto. Sema amen. Nimesema kinatengeneza mahusiano mazuri kati yako na watu, kati yako na Mungu. Sema amen. Mwanzo 39:1 mpaka 6, soma.
Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri,
Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri,
naye Potifa, akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa
naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mikononi mwa nani?
Mwa hao Waishmaeli
Mwa hao Waishmaeli Yusufu aliuzwa, akanunuliwa kwenye mikono ya hao Waishmaeli waliomleta huko.
waliomleta huko.
Endelea kwa chini.
Bwana akawa pamoja na Yusufu.
Bwana akawa pamoja na Yusufu. Nimesema kibali chenye mvuto kinatengeneza mahusiano yako na Mungu. Yusufu ameuzwa, lakini kwa sababu alikuwa na kibali, Biblia inasema mahusiano yake na Mungu yalikuwa mazuri. Pamoja alikuwa anapigwa vita, lakini mahusiano yake na Mungu yalikuwa sawasawa. Wakamuuza kule kwa Wamisri. Endelea kusoma chini.
Naye akastawi.
Naye akastawi.
Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake.
Kibali chenye mvuto kinasababisha ukubalike kwenye kila eneo na ustawi kwenye kila eneo. Yaani ukubalike kwenye kila eneo utakalokuwepo na ustawi kwenye kila eneo. Aidha ni kwenye uchumi, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye kila eneo ni lazima utastawi. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Endelea.
Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake, yule Misri.
Alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri.
Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yupo pamoja naye.
Bwana wake akaona ya kwamba huyu mtu si mtu wa kawaida. Yawezekana huyu mtu Mungu yuko pamoja na yeye. Yaani hata bwana wake alishtuka akajua huyu Yusufu huyu kwa hichi kibali alichokuwa nacho si mtu wa kawaida. Biblia inasema huyo Potifa akasema yawezekana huyu jamaa Mungu yuko pamoja na yeye. Endelea.
Na ya kuwa
Na ya
Bwana anafanikisha mambo yake
kuwa Bwana anafanikisha mambo yake yote mikononi mwake.
yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema
Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi, awe msimamizi.
machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, juu ya nyumba yake.
Unapokuwa na kibali chenye mvuto, maana yake kuna vitu ambavyo ni lazima vitakuwa chini yako. Sema amen.
Amina.
Yusufu alipopata hichi kibali, Biblia inasema akawa msimamizi. Alikuwa msimamizi juu ya yote yaliyoko nini?
Chini yake.
Chini yake. Endelea hapo chini.
Na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake, Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu.
Na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya huyu Misri. Inamaanisha nyumba ya huyu Misri ilikuwa haijabarikiwa. Lakini alipompokea mtu wa Mungu, mtu mwenye kibali, mtu mwenye mvuto kwa watu, Biblia inasema mtu mwenye mvuto kwa vitu, Biblia inasema nyumba ya yule Misri ikabarikiwa. Nimesema kibali chenye mvuto kinavuta vitu. Sema amen. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa na kibali chenye mvuto, Biblia inasema alivuta pia na vitu. Nyumba ya yule Misri ilibarikiwa kwa sababu ya mtu mmoja ambaye alikanyaga kwenye ile nyumba mwenye kibali, alikanyaga kwenye ile nyumba mwenye kibali chenye mvuto. Kwa hiyo kwa sababu kibali kilikuwepo na mvuto ulikuwepo kwenye maisha ya Yusufu, Biblia inasema kuna vitu ambavyo viliambatana na Yusufu. Kwa hiyo nyumba ya yule Misri ikabarikiwa sana, lakini kwa sababu ya mtu mmoja ambaye alikaribia kwenye nyumba yake, alikuwa na neema ya Mungu kwenye maisha yake. Sema amen.
Amen.
Sema amen tena.
Amen.
We mama, hebu simama, we dada kule nyuma.
Nuru.
No, wewe unaitwa Nuru wewe?
Eh.
Unaishi wapi?
Shams.
Wewe Nuru sijui una kifua. Kwani kila ukija mimi nakuona. Unaishi Shams.
Eh.
Mume wako anaendeleaje na kile kifua? Nisikilize sasa. Mume wako hana nafuu, nisikilize. Mungu ananionyesha. Nisikiza. Vitu vinatembea kwenye kifua chake, vinatembea, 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 vinatembea. Vinatembea kwenye kifua chake. Lakini atakuwa anajiuliza ni nini? Yaani Mungu ananionyesha, yaani naona vitu kama vindulele ndulele kwenye kifua cha mume wako, kwenye kifua cha mume wako. Na hivi vitu ni kama vidogo vidogo lakini si sana. Ni kama vidogo vidogo lakini si sana. Ila atasikia hali fulani ya vitu kama vinatembea kwenye eneo la kifua, vinatembea. Yeye mwenyewe atajiuliza, jamani ni nini nakisikia? Ni nini nakisikia? Ni nini nakisikia? Ila ataanza kupata hiyo hali, vitu kama vinatembea, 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 vinatembea. Ikifikia hatua hiyo, mume wako unaweza ukamkosa, kwa sababu kuna roho ya mauti ambayo iko kwa maisha yake, na hiyo roho ya mauti ambayo iko kwa maisha yake, kuna majira fulani ambayo yamekusudiwa ile roho ndio ifanye kazi. Alafu sasa Mungu ananionyesha kama ile majira ndio imeanza kukaribia ama ndio imefika. Kwa hiyo ataanza kupata dalili ya kwanza kusikia vitu kama vinatembea. Ila sasa hivi si umesema na nafuu, ataanza kukulalamikia, Mke wangu, mbona nasikia kama kuna vitu vinatembea kwenye kifua changu, kuna vitu kama vinatembea kwenye kifua changu. Akipata hiyo shida, mume wako unaweza ukamkosa. Mume wako unaweza kufanyaje? Ukamkosa. Sema amen. Niliwahi kumwambia Joyce, nikamwambia huyo baba ana vita, alafu huo ni uchawi. Inamaanisha asipoombewa unaweza ukamkosa. Akaniambia mtumishi, tuombe. Tukaomba, ile vitu kama mawe Mungu akaondoa, akawa salama. Sema amen. Na wewe naona kifua cha baba kuna vitu vinatembea, yaani vinatembea tembea, yani vinatembea tembea, ila wewe unaona amepata nafuu, lakini mimi naona kuna vitu vinatembea kwenye kifua chake, lakini hivi vitu ni kama vindulele fulani. Mimi hata kama nitakusaidia na wewe unahitajika uombe. Umenisikia? Hmm? Mimi hata kama nitakusaidia, alafu wewe unatakiwa uombe, usimame kwenye nafasi yako. Sema amen. Usimame kwenye nini? Kama niliwaambiaga watu na leo nakwambia tena hivi, usifurahie tatizo lako linapoondoka. Mwambie mwenzako usifurahie tatizo linapoondoka.
Usifurahie tatizo linapoondoka.
Mwambie jiulize liliingiaje,
Jiulize liliingiaje, ili likiondoka
ili likiondoka lisirudi tena.
Lisirudi tena.
Sema amina.
Amen.
Yaani wewe tatizo likiondoka usifurahie sana, yaani nimepona, nimepona. Hili tatizo liliingiaje? Na kama limeondoka, ukijua jinsi lilivyoingia, na kama limeondoka, Mungu amekusaidia limeondoka ukapona, na ukajua jinsi lilivyoingia, ukisimama na Mungu, lile tatizo halitakuwa na mlango wa kurudi tena. Sema amen. Ndio maana maandiko yanasema shetani akitoka mtu haendi mbali. Tatizo likiondoka lina uwezo wa kurudi kama hujasimama. Na shetani akiondoka kwenye maisha yako hana nguvu ya kurudi, ila akipata mlango anarudi. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo nikamwambia baba, hilo tatizo lako mimi sikuombei liondoke kwa kweli, wacha tu lidumu. Unajua kuna wakati mwingine Mungu anaamua, anaruhusu vitu ili tu mtu awe na akili. Paulo anasema wengine nimewakabidhi shetani ili miili yao iadhibiwe, roho zao zifanyaje? Ziokolewe. Kwa hiyo kuna watu wewe wakabidhi tu, amekataa kubadilika, mkabidhi shetani, atakuja kukwambia sasa, baba, niko tayari sasa kubadilika. Atabadilika, atasimama na Mungu, ataendelea kusonga mbele. Furaha ya mtumishi yoyote anataka kuona amekuombea, umefunguliwa, una maendeleo mazuri, unasonga mbele.
Amen.
Siwezi kukutoa leo pepo alafu kesho unakuja tena na pepo jingine, kesho kutwa unakuja na pepo jingine tena, kesho kutwa unakuja mapepo jingine tena. Yaani ukipata sadaka unapeleka kwa watu wengine, alafu mapepo unaniletea mimi hapa. Mapepo wapelekee na wao hao, na wapelekee na masadaka yako, wapelekee na mapepo.
Amina Baba.
Haleluya.
Amen.
Jana nimemwambia kijana mmoja hivi, aisee, inabidi uoe. Akaniambia mtumishi, mimi sitaki kuoa kabisa. Kuoa kabisa sihitaji. Nikamwambia sasa usipooa utakuwa tu unafanya uzinzi usipooa, lakini Mungu akupe neema uoe. Ananiambia mtumishi, kuoa hapana. Kwa hiyo nikizini na mke wa mtu nafanya uzinzi na uasherati. Nikamwambia ndio. Nikizini na mtu ambaye sio mke wa mtu, nikamwambia huo ni uzinzi. Akasema bora niwe mzinzi tu aisee. Sema amen. Yaani mtu ambaye hataki kusimama. Nikamwambia sasa, kwani hutaki kusimama na Mungu? Nikasema huyu nitaendelea kumfuatilia tu taratibu na atabadilika. Sema amen. Sema tena amen.
Amen.
Nikamwambia wewe Nitakufuatilia tu taratibu na utabadilika. Sasa akanikuta mjini, akaniambia, nabii, baba bora nimekuona. Nikamwambia hawa walevi wako gizani. Kwa hiyo kwa sababu mimi ni mtu wa Mungu, nikiingia hapa mimi niko na nuru. Kwa hiyo hii nuru nilionayo itawasababisha watoke gizani waje kwenye nuru. Sema amen.
Amina. Amen.
Ndio maana Yesu alisema nilipokuwa na Wayahudi nilikaa kama Myahudi ili niwapate Wayahudi. Sema amen. Nilipokaa kama sijui nani nilikaa kama nani ili niwapate watu fulani. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo nikamwambia kwa sababu mimi ni nuru nimeingia hapa. Ama kuna watu ambao hawajaokoka, naweza nikampata ambaye yuko gizani alafu nikamleta kwenye nuru. Nikamwambia kama wewe vile uko gizani nataka nikulete kwenye nuru. Akaniambia mtumishi, lazima tu mwaka huu nibadilike. Nikamwambia yeye, lazima ubadilike.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Yule nitamfuatilia tu taratibu, lakini Mungu atanisaidia, atabadilika, kwa sababu unaona ana ndani yake ana moyo wa kutaka kubadilika. Sema amen.
Amina.
Sasa kuna watu ambao hawana moyo wa kutaka kubadilika. Sasa hata umshauri, hata umuombee, hata umwelekeze nini, yani hataki kubadilika. Kuna wakati niliombea pepo fulani likaniambia hivi, mtumishi, likalipuka afu likaniambia, nabii, achana na huyu mtu simuombee. Nikamwambia nisimuombee ili uendelee kumtesa. Akasema huyu mtu yani sio kama wewe umuombei, wewe unamuombea na sisi tunaondoka. Ila huyu bado hajaamua kufunguliwa. Siku akiamua hatutarudi, lakini kwa sababu hajaamua bado tutaendelea kuishi ndani yake. Kwa hiyo wewe utafanya kama mchezo, unatukimbiza alafu tunaondoka, alafu kesho unatukuta tumeweka ngome hapa. Kwa hiyo usijisumbue. Kama unatufukuza tunaondoka, lakini ujue baadaye tunafanyaje? Tunarudi. Kwa hiyo kuna watu hawajaamua kufunguliwa. Yaani hataki kufunguliwa. Kwa hiyo wewe mtumishi unapoteza nguvu zako, unatoka na jasho, unamtoa mapepo hata 150 unamtoa, alafu kesho unakuta tena yale mapepo yamerudi. Matendo ya Mitume 9 mstari wa 10.
Basi palikuwapo
Basi palikuwepo na nini?
Dameski. Basi palikuwapo Dameski mwanafunzi
Basi palikuwepo Dameski mwanafunzi jina lake Anania.
jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania.
Bwana akamwambia katika maono, Anania.
Akasema, mimi hapa Bwana.
Akasema,
Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia, anaomba, naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena.
Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia itwayo ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso. Angalia, anaomba, naye amemuona mtu jina lake Anania juu yake apate kuona tena.
Tena.
Soma Mwanzo 28:15 16. Umefika Mwanzo?
Ndio.
Soma
15.
Na 16.
Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako,
Na tazama, mimi niko pamoja na wewe, nitakulinda kila uendapo, nami nitakuleta tena mpaka katika nchi hii.
nami nitakuleta tena mpaka katika nchi hii. Kwa maana
Rudia tena, rudia tena hiyo andiko.
na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako.
Na tazama, mimi niko pamoja na wewe. Kibali chenye mvuto nimesema kinatengeneza mahusiano kati yako na Mungu. Yaani mahusiano kati yako na Mungu yanakuwa mazuri. Sema amen.
Amen.
Endelea kidogo kwa chini.
Nami nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia.
Nami nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Sema amen.
Amen.
Kibali. Sema amen. Sema tena amen. Mama, hebu simama wewe mama. Nani ana shida ya kichwa kuanzia hapa hapa hivi? Yaani ana shida ya kichwa, alafu hichi kichwa kinamletea kuto kuona vizuri au kuona giza.
Mtoto wangu.
Hmm?
Mtoto wangu anafanya kazi hapo nyumbani.
Yuko wapi? Haya, hiyo moja.
Mbili, ninaona hivi mama, unamfahamu mtu amechanganyikiwa? Mtu aliyechanganyikiwa unamjua?
Hapana.
Hujawahi kuona hata mtu amechanganyikiwa wewe hata barabarani?
Nimemuona.
Eh?
Nimemuona.
Ndio nauliza, unafahamu mtu aliyechanganyikiwa? Yaani mtu ambaye amechanganyikiwa ulishawahi kumuona? Mtu wa namna hiyo ulishawahi kumuona?
Ndio. Kule kwetu hamna aliyechanganyikiwa.
Eh? Nisikilize basi. Unamfahamu mtu anaitwa Joyce au Mama Neema? Lakini sio Mama Neema yule kule. Maana hapa nina Mama Neema. Nasema unamfahamu mtu anaitwa Joyce au Mama Neema?
Joyce ni mdogo wangu.
Joyce wewe ni mdogo wako.
Eh.
Aha. Sio kama hakatakuwa, katakuwa vizuri, ila shida ya, yani naona shida ya ufahamu. Shida ya ufahamu. Yaani mtu ambaye ufahamu kama unaondoka, yani anakuwa kama ufahamu wake sio.
Sawa.
Umesikia mamangu?
Nimekuelewa.
Hiyo ni kitu ya pili. Tatu, niangalie mama. Kitu cha tatu kwako, kwani umeota ndoto unakimbizwa usiku wa leo?
Hapana, leo sijaona.
Nisikilize. Naona unakimbia. Unakimbia, unakimbia, unakimbia. Yaani naona uko na spidi lakini unakimbia. Unakimbia, yani unakimbia. Inamaanisha kuna vitu vitakukimbia kuanzia kwenye uchumi wako. Kuna vitu vinaanza kukukimbia. Sawa? Nasema kuna vitu vinakukimbia. Inamaanisha pesa inakukimbia.
Ni kweli.
Alafu kitu cha pili, ninaona nisemeje jamani hii lugha? Unaishi wapi mamangu?
Gateo.
Gateo.
Naishi Gateo kule Eh, ndo nyumbani.
Unaishi ndo nyumbani? Gateo ndo nyumbani.
Eh, hata ni hazina nyumba lakini mzee amepangisha kwa wajomba. Wajomba ndio wanakaa pale. Alafu hawalipi hata.
Nisikilize basi. Nisikilize. Nimeshakwambia naona kwenye eneo la pesa unakimbizwa. Alafu kitu cha pili naona kesi. Naona kesi. Lakini kesi hii kuna kitu kitauzwa kwa siri.
Mm.
Eh?
Ndio.
Unisikilize?
Ndio, nakusikiliza.
Kuna kitu kitauzwa kwa siri bila we kujua.
Mm.
Kikishauzwa wewe ndio utajua. Na wewe ukishajua ndicho kitaanza kuletea shida hapo. Ndio kesi naiona hapo. Lakini kuna kitu kitauzwa siku sio nyingi.
Alafu hichi kitu kinachouzwa ni kwamba wewe hutakiwi kujua ni nini. Na mimi sikuambii ni nini kinachouzwa, ila mimi kitu ambacho ninataka nikwambie, ukiondoka kuanzia leo, anza kumwambia Mungu akufunulie ni mpango gani ambao unafanyika kwa siri, alafu wewe usijue, lakini kuna kitu kinauzwa.
Nisaidie.
Lakini hichi kitu kikiuzwa utaumia sana. Yaani kikiuzwa utaumia sana. Ila kinauzwa.
Nisaidie.
Alafu njoo. Sio nimuite nani? Njoo Paulo, kimbia. Nikimvuta huyu anakuwa yuko wapi? Nikimvuta hivi anakuwa yuko wapi? Yuko? Rudia kauli yako mama. Usirudie kauli ya wewe mtumishi. Rudia, sema mwanzo ulivyosema. Nikimvuta huyu anakuwa yuko wapi? Yuko karibu na nini? Sasa hichi kitu kinauzwa kwa mtu wa karibu. Nenda Paulo. Kuna kitu kinauzwa mamangu, lakini kwa mtu wa karibu. Ndani ya siku 7 kutoka kesho. Sawa?
Ndiyo.
Nakwambia mambo haya ndani ya siku 7 kutoka kesho. Mungu asipokuonyesha kwenye ndoto ndani ya siku 7 kutoka kesho, Mungu atamuinua mtu akuja kukwambia, mbona kitu fulani kinauzwa na wewe hujui? Unanisikia mama?
Nakusikia.
Kuna kitu kinauzwa lakini wewe hutakiwi ujue ni nini, ila kinauzwa na tayari kimeshakuwa kwenye process ya kuzika, ila wewe hautakiwi kujua. Ila kingine, ombea swala la uchumi wako. Naona kuna vitu vitakukimbia. Unajua hata hichi kitu kinauzwa, kinachouzwa nachosema ndo vitu vinakukimbia. Mafanikio yako yanakimbia, kinauzwa yanakimbia, pesa inakukimbia, vitu vinakukimbia.
Nisaidie.
Hivyo unanisikia mama?
Ndiyo.
Lakini mimi nitakuombea Mungu akufunulie, Mungu akuletee mtu wa kukuthibitishia. Kwani mimi nimekutajia ni nini kinauzwa? Sisi sijakutajia eh? Ili kesho sio kaondoka hapo ukasema yani nabii. Mimi nimekutumia tu hekima kukwambia. Sio kama mama mmoja nilimwambia, we mme wako ana mwanamke mjamzito. Ehe, unaona mchungaji? Ehe, mniambie mna nyumba ngapi?
Nyumba tatu.
Tatu. Ya kwanza wamesema ni
Ndio hiyo ya kwa Moli amepangisha wajomba.
Ya pili,
Ndio ile ya Gateo na kidogo.
ya tatu.
Iko Karatu.
Haya. Ombea nyumba zako. Kuna kitu kinauzwa lakini sio nyumba, ila ombea nyumba zako. Sawa mamangu?
Ndio.
Kuna kitu kinauzwa ila sio nyumba, ila nyumba zako zinahitaji maombi.
Amina.
Sawa mamangu?
Saidia.
Usipoziombea shauri yako, ila mimi nimekueleza ziombee.
Naombeaga.
Unaona hapo uliposhika hapo kwenye tumbo? Eka hivyo hivyo, eka hivyo hivyo. Vile vile. Uwangu una shida gani
Tumbo yangu miaka mingi sana inakuwa nauma.
Eh?
Inauma, kuna kitu inapita hivi, alafu nikiuma inatoroka.
Miaka mingi sana. Miaka mingi sana. Sasa wewe nitakuja kukueleza baadaye hiyo shida ilianzaje.
Ndio.
Wewe si hujui ilianzaje?
Sijui.
Unajua ilivyoanzaje?
Sijui.
Mimi nitakueleza ilianzaje hiyo shida. Baadaye nitakueleza hiyo shida ilianzaje.
Ndio.
Kwa sababu uliposhika tu hapo Mungu akanionyesha kuna shida hapo. Sasa baadaye nitakueleza hiyo shida ilianzaje.
Ndio.
Na nini ufanye ili hiyo shida iondoke au iishe kabisa kabisa.
Ndio.
Umesikia mamae?
Nimesikia, nisaidie.
Ila uziombee nyumba, sema nyumba zangu.
Nyumba zangu.
Uziombee. Ziombee tu. Ya, ila kuna kitu nimekwambia kinauzwa. Ila mimi ndani yangu nasikia pia uziombee nyumba zako.
Ndio.
Lakini kuna kitu kingine, kuna kitu ambacho kinauzwa. Na ukija kujua kimeuzwa kitakuumiza. Ila uwe unaombea nyumba zako.
Sawa.
Ujiombee na wewe. Sema amen.
Amen.
Naomba unisomee Samueli alafu nimalize. Wa kwanza 16:18. Biblia inasemaje? Samueli wa kwanza 16:18.
Itasoma.
Ehe.
Ndipo akajibu
Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema hivi, tazama nimemuona Bwana mmoja wa Yese, mwana mmoja wa Yese Bethlehem,
mmoja wa watumishi wake akasema, tazama nimemwona mwana mmoja wa Yese Bethlehemu, na aliye stadi wa kupiga kinubi, Kinubi.
aliye stadi wa kupiga kinubi. Maana yake huyu alikuwa na kibali chenye mvuto. Hadi Sauli anasema tazama nimemuona mwana mmoja wa Yese aliye stadi wa kupiga kinubi. Endelea.
Tena ni mtu shujaa, hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri, ambaye Bwana yu pamoja naye.
Tena ni mtu mtu shujaa, hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri, ambaye Bwana Kibali chenye mvuto kinasababisha Mungu anakuwa pamoja na wewe, ama kinatengeneza mahusiano yako na Mungu yanakaa vizuri. Sema amen. Mama, simama wewe. We mama mwenye sweta ya blue.
Naendelea vizuri, ila miguu inanisumbua sana.
Subiri. Una watoto wangapi?
9.
Tisa.
Ndio.
Naona wa kiume wangapi?
Watano.
Waliooa wangapi? Wa kiume waliooa wangapi?
Watatu.
Ambao hawajaoa wangapi?
Wawili.
Na wa kike wameolewa wote?
Wameolewa, lakini mmoja amerudi nyumbani.
Haya, tuachane na huyo alorudi nyumbani. Nisikilize mama. Kitu ninaona. Na uombe hichi kitu ninaona. Ninakuona uko kwenye msiba. Yaani nakuona msibani, nakuona maeneo ya misiba. Nakuona msibani, nakuona maeneo ya misiba.
Ndio.
Nakuona kwenye msiba, lakini mtu aliyekufa kwenye huo msiba anahusiana na wewe. Lakini kwenye huo msiba ni kama unalia sana kwa uchungu. Lakini mtu aliyekufa kwenye msiba huu anahusiana na wewe.
Saidia mtumishi.
Anahusiana na wewe. Cha kwanza. Cha pili, ninaona hivi, kuna roho ya mauti kwa mtoto wako wa kiume, lakini wa namba 4, wa namba 4, mtoto wa 4 kaoa?
Hajaoa bado.
Naona roho ya mauti. Nimesema naona msiba, lakini naona roho ya mauti kwa huyo mtoto. Nisikize kwa makini vizuri tu. Alafu kitu kingine nachokiona, hapo, Huyu mtoto wako wa nne, ninayemtamka huyu wa nne, huyu wa nne huwa ana kampani za vijana.
Eh, hayupo nyumbani.
Nisikilize basi.
Ndiyo.
Najua shida yako mama, unapenda kujitamkia. Hamna shida, lakini sikiliza. Ninaona kesi, yaani leo naona kesi lakini inahusiana na simu. Inahusiana na simu. Na simu hii inaletwa kwa mtoto wako. Kesi inahusiana na simu. Na simu hii inaletwa kwa mtoto wako. Nisikilize sasa. Nakuuliza wewe. Wewe si unawajua watoto wako? Nakuuliza wewe. Okay. Na ukatae roho yoyote ya kuuziwa vitu ambavyo vimeibiwa sehemu nyingine akaletewa yeye. Uikatae hiyo roho. Usipoikataa hiyo roho, mama analetewa simu ya wizi na atakuwa nayo na atakamatwa nayo, alafu itakugharimu. Umesikia mama eh?
Ndiyo.
Hapo tumeongelea habari ya watoto. Sawa?
Nisaidie mtumishi.
Lakini wewe nitakuombea sasa, Mungu akuponye afya yako. Afya yako tu nitakuombea leo, Mungu aiponye afya yako tu. Una shida gani kwenye kifua?
Kifua kinauma.
Yeah. Nitakumwambia Mungu akuombee afya yako na hili eneo. Alafu na kuna kitu kingine mama yangu jamani. Mama, mzee wako bado yupo?
Yupo.
Umemwacha nyumbani?
Ndiyo.
Naomba hivi, ukiomba maombi, kataa roho ya mauti kwenye familia yako.
Ndiyo.
Umenisikia?
Ndiyo.
Kwa sababu inaona kuna uko msibani. Yaani, lakini msiba unahusiana na mtu wa karibu, mtu wa karibu. Sasa ombea uzao wako. Uzao wako yani namaanisha watoto wako. Ombea mme wako. Ombea maisha yako. Kwa sababu kuna roho ya mauti naiona, ili Mungu akuepushe na hiyo shida. Umenisikia?
Ndiyo.
Lakini leo nitakuombea afya yako, eneo la kifua nitakuombea. Nizame kuoshwa humo na msifu Bwana kwa hiyo nimepata Oh, kijito kijito cha wingu limeondoka kwako.
Utakaso.
Usiseme amen kwa sababu sio kitu kizuri. Nakwambia tena, wingu limeondoka kwako.
Nisaidie baba.
Una Biblia?
Ndiyo.
Soma Biblia. Soma Kutoka. Soma Kutoka 13, 21 na 22. Soma wewe niliyokuambia wingu limeishia, ukasema amen. Soma Kutoka 13, 21 na 22.
Bwana naye
Mbele yako na mtoto wake. Huyo dada yuko hivyo. Yuko hivyo. Lakini kuna mawasiliano kati ya mwanaume, mwanamke na mganga wa kienyeji. Sasa nitakuelekeza maombi gani uombe, kwa sababu naona kuna roho mbaya imeachiliwa kwako. Kwa hiyo ukiwa unaomba, hata sasa hivi tulikuwa tunaomba hapa kanisani, jivue, jivue hizo roho walizokutumia, jivue, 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 alafu mwambie Mungu arejeshe neema na kibali kwenye maisha yako. Sema kila roho ya mauti walioachilia wachawi, waganga wa kienyeji, washirikina kwenye maisha yangu nisifanikiwe, maisha yangu Yasibadilike.
Kila roho ya mauti walioachilia wachawi,
Ewe roho ya mauti, ninakuamuru kuanzia sasa kwenye uchumi wangu, kwenye kazi zangu, kwenye mifugo yangu, kwenye biashara yangu, chomoka, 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 chomoka! Achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Mauti yoyote, mauti yoyote iliyotumwa kwenye maisha yangu haitafanikiwa, haitafanikiwa. Mauti iliyotumwa kwenye miguu yangu haitafanikiwa. We roho ya mauti, achia miguu yangu, achia nyayo zangu, achia utayari wangu, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Miguu yangu iachiliwe, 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 iachiliwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya mauti, achia, achia, achia. Wala maisha yake. Kwa mara ya kwanza mwachie, mara ya pili mwachie, mara ya tatu mwachie, mara ya nne mwachie. Malaika, fanyeni kazi yenu. Mara ya tano mwachie, mara ya sita mwachie. Aya, mara ya saba mwachie, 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 mwachie. Na kwenye ile nyumba ambayo walikuingiza ndo ukafanya hilo tukio.